Mwili wangu uligonjwa, niko siku mingi nagonjwa, nakosa na matunzo, nigonjwa huko Bubembe, na mpaka gisi nilikuja hapa, ugonjwa ni ugonjwa tu, unanibebelea bebelea, niko mkitanda, sipati matunzo, sipati chochote.
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali, ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni, ya Rabbi fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hamjambo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, ni kukumbusha tu ni Amida Kabange ambaye anachukulia microphone ya leo, kipindi kipendacho, kipindi kiitwacho Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua watu ambao wako nyuma yetu ni matatizo mangapi ambao wanayapitia, ambapo tumekuja kukutana na baba huyu ambaye unaimuona hapa. Mimi na wewe hatujajua nini hasa tatizo, maana hatujazungumza na familia. Kidogo tuanze kuzungumza na familia ili tujue tatizo ni nini hasa ambayo imemkuta, haiza ambayo imefanya mpaka sasa hivi akiwa hiko hapa ambapo anapoikala. Kwanza tuanze naye tujue anaitwa nani, pia na tujue matatizo yake ni nini. Asante, endelea kutufuatilia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Haujambo,
Ajambo, si jambo.
tuambie kwanza unaitwa nani?
Wananchi, mimi naitwa Bwana Bisure Makangira.
Unaitwa nani? Baba Bisure Makangira, utuambie kwanza, tunakuona hapa ni mgonjwa, lakini ungetuambia kwanza matatizo yako ilianzaje mpaka hapa ambapo umefikia.
Mie matatizo yangu imeanza kwa mwili. Mwili wangu uligonjwa, niko siku mingi nagonjwa, nakosa na matunzo, nigonjwa huko Bubembe, na mpaka gisi nilikuja hapa, ugonjwa ni ugonjwa tu, unanibebelea bebelea, niko mkitanda, sipati matunzo, sipati chochote.
Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali, ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fueni, ya Rabbi fungu langu lini? Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni.
Nadhani umesikia, alianza kuugua muda mrefu na alikuwa yuko Bubembe mpaka gisi alipofikia hapa. Yupo kitandani, hapati matunzo yoyote, yani anaugulia ni nyumbani. Utuambie kwanza hapa nyumbani ni wakina nani hasa ambao wanakuja kutibu?
Kwa hiyo nakia kunitibu hapa, walikuwa kunitibu, walikuwa ni watu wapita wa serikali washaenda, ndio walikuwa waanza kunitibu tibu kidogo kidogo,
Na mpaka sasa hivi hawakutunzi tena.
mpaka sasa hivi hawanitunzi tena, wanaambia kama kosa hela.
Kwa nini? Na unategemea aje? Bado una kitumaini kuwa ukipata pesa unaweza ukatunziwa na ukapona?
Natumainia kama nikipata pesa, kama Mungu ananijalia nikipata pesa, naweza nikatunziwa nikapona. Mimi ninayo roho ya kutunzwa.
Na unaweza kutuambia ni ugonjwa gani sasa hasa ambayo unaumwa?
Ugonjwa naumwa mimi, naumwa mguu, kidonda ndio hiki bo, kisha kidonda hiki kingine Kisha hiyo kidonda kiisha, niko na naweza nikapona, lakini nisha kuwa na ugonjwa mwingine wa nani, wa diabetes.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia vya kutosha. Ni mgonjwa kwanza, ana kidonda mguuni, pia ni mgonjwa wa kisukari kama wanavyosema. Unajua mgonjwa anapokuwa, kuna watu ambao wanamuuguza ndio wanajua matatizo yake zaidi. Kwanza tuambie neno la mwisho ambalo anaweza kukwambia wewe mtazamaji ni nini hasa, alafu kidogo tuzungumze na mtu ambaye anamuuguza. Baba, tuambie nini hasa ambao unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kama msaada ambao unaweza kaomba kwao, aidha kitu chochote ambacho unaweza kawaambia.
Msaada kwao naweza kuwaomba wanitunze, niangalie kama nitapata afadhali. Basi.
Asante sana. Ni upande wa mgonjwa ambaye tulikuwa naye siku ya leo. Tuende kiupande wa mama ambaye ni muuguza anayemuuguza mgonjwa. Haujambo?
Jambo.
Unaitwa nani kwanza?
Tulizo.
Tulizo, na watoto wangapi?
Watano.
Na katika watoto wako watano, huyu ndo mume wako ambaye unaishi naye hapo?
Huyu ndio wangu wa kwanza mpaka hivi mwisho.
Umezeshana? Tulizo, tuambie, najua kila mwanamke anajua magumu ambayo mume wake anapitia. Utuambie kwanza mume wako anaumwa nini na ilianzaje mpaka akafikia hatua kama na hii?
Mume wangu alianzia kupoza mguu kupoza, kisha akaingilia inakuwa kuoza, kisha kuoza bana imenya hapo na kukosa hela za kumtunza, tukamwachia humu ndani. Na ndio tuko tunashinda tunaangalia tu na kulia.
Tulizo, tuambie ni muda wa miezi ngapi hadi miaka mingapi mume wako anaumwa?
Hivi aishafikisha karibu miezi 6 anaumwa tu hivyo kitandani, hajitambui. Tunaendelea tu kuomba Mungu atupatie msaada, twende tumbebe kwa hospitali anaweza kapone.
Kuna nyingine matatizo baadhi ya hii kula, kufua nguo, kulala. Utuambie kwanza nyinyi kama familia mnaishije hapa sasa wakati mko na mgonjwa ndani?
Wakati tuko hapa na mgonjwa tunakosa vya kumtunza, hata vya kukula ni shida. Kwa jirani wako ndani wanatupatia budogo budogo, siku wanatuima tunalala hivyo. Mungu tuazidi tumfanye msaada tusaidie.
Utuambie kama wewe muuguzaji ambaye unamuuguza mgonjwa, ni nini hasa ambayo unaweza ukaiomba katika watu ambao wanakutazama Haiza TV ya Kibenge TV? Ni nini hasa ambao unaweza kaomba kama msaada ambao wanaweza kusaidia kwenu?
Naweza omba hata msaada, wanipe pesa. Zile pesa nimtibu kwanza mimi mgonjwa na niwe nakula kidogo kidogo na mgonjwa. Na hivyo na Mungu awabariki.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia familia inavyozungumza kuwa wanahitaji pesa ili matibabu ya baba huyo ambaye unamuona analala hapa iendelee. Hawana pesa, sio ya kula, haiza ya kumtibisha hawana. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikuombe tu kwako kile ambacho uko nacho ambacho unaweza kutoa kama msaada kwa hii familia, unaweza kuwasaidia, maana haujui kesho yako nini Mungu anaiandaa kwa ajili yako, wala mimi sijui ni kipi ambacho Mungu anaandaa. Mimi kama mtangazaji wa Kibenge TV sina msaada kutoa katika hii familia ambayo unayatizama, bali kidogo ambao ninayofanya hapa ili kukujulisha wewe mpenzi mtazamaji, na imani kuwa utafanya msaada katika hii familia. Kumbuka Hamida Kabange ndo ambaye amekuletea kipindi hiki. Hamida Kabange ndo amekuletea kipindi hichi. Kwanza kidogo kabla tujafunga hichi kipindi, tuendelee kuhojiana na mama. Atuambie kwanza, tuambie kuhusiana na watoto ambao umezaa. Je, wote uko nao hapa aidha baadhi ya wengine hawapo?
Mmoja wako hapa, wengine wanatawanika hivyo, hakuna kazi, wanatawanika tawanika tu hivyo, tuko sisi wawili tu na wengine mtoto mmoja mwanamke ndio anaenda na side lomba lomba apate wenye tutakula na ndio tuko naye, lakini wengine watawanika tawanika juu kukosa wenye watakula.
Na tukiulizia upande wa waganga ambao wanamtunza baba, je, wanamtunza dawa za asili au wanamtunza na dawa za hospitalini?
Huwa wanamtunza na dawa za hospitalini. Ndizo nilikuwa namtunza, ama waishaacha wanatupa, hawawezi tunza bila kupata langalao, wanaacha wanatupa hapo, wanajendea, watakuja tena. Ndio tunaomba msaada, mtusaidie waendelee kumtunza. Asante.
Na upande wa waganga wa Mmeshajaribu maana navyoona gisi alivyo. Je, hospitali waliwaambia kuwa anaweza kaponia hospitali au mtatafuta wengine waganga tofauti na hospitali?
Tuliona hivyo hivyo waisha katala, tutafanya hima tutafute wengine wenye wanaweza kutusaidia kumtibu. Asante.
Asante sana kwako mama yangu kipenzi. Ningetoa pole pia kwa familia ambayo ipo katika hii matatizo na kusema nzicho kiulimwengu, maana magonjwa ni kawaida kwa mwanadamu. Ni kuomba tu kupona kwa Mungu asaidie. Na nikuombe mpenzi mtazamaji ambao unatutazama, kumbuka hii ni Kibenge TV ambao unaitazama sasa hivi, na najua moyo wako utakuuma kukutana na hichi kipindi ambacho unakwenda kukutana nacho leo katika TV yako Kibenge TV. Ni familia ambao umeshasikia majina na unajua ni kipi hasa ambacho wanakilia kwako wewe mtazamaji ambao unatutazama. Umsaidie, ukimsaidia huyu utakuwa ni kama unasaidia baba yako, ni kama unaisaidia familia yako. Maana pasipo mwanaume kama wewe ni mwanamke usingezaliwa. Pia pasipo mwanamke kama wewe ni mwanaume vile vile za mwanamke usingezaliwa. Msaada wako ni wa lazima sana tena sana katika hii familia. Kumbuka Amida Kabange ndo ambaye nimekuletea kipindi hichi cha leo. Nyuma kamera iko Juma Rajabu ambaye ndo amefanya endelee kututazama zaidi. Asante, mimi na wewe tukutane tena katika kipindi kingine. Niseme kwa Waislamu wote swaumu njema kwenu. Asante pia na kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.